Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil Ghufran wajma'na 'ala al iman wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al lana nuran wa imaman wa hudan wa rahma. Allahumma ij'al 'azima rabi'a qulubina wa jila humumina wa ghumumina wa kashfa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir allahumma bi basairina wa absarina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar abadan ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, leo kwa bahati mzuri baada al-asri tarehe 19 tumehudhuria Masjid Riyadh Majengo, na tumefurahi sana kuona msikiti una nishati ibada, ni mpana kwa maana ni mdogo kwa majenzi. Watu wamekosa nafasi ya kuswali. Inshallah taala upanuke zaidi ili tuweze kupata zaidi hapa, na itakuwa ni mara ya kwanza mimi kuja kufanya darasa hapa au kuswali pia, lakini nasikia habari zake na mambo yake na bidii yake. Nilipofurahi, nilipoambiwa kwa darasa ni hapa, nilifurahi sana. Lakini tumeona kweli wengi wamekosa, wameshindwa kuswali hapa, na hii ndio itekanayo. Maana kwamba misikiti mingi ina maana gani? Misikiti kiswalio haiwi mingi, misikiti kitoswalio ndio huwa kidogo. Ikiwa misikiti haiswaliwa kidogo sana, lakini ikiswaliwa huwa ni kidogo sana. Ukienda ile miji iliyoamilika kama Misri, utakuta pengine hapa ni msikiti na hapa ni msikiti na hapa ni msikiti na hapa, hata Ngazija pia misikiti imeambatana mine. Ukienda Mogadishu utakuta misikiti karibia 600. Ukienda Tarimu kwa msikiti karibia 400. Ukienda wapi msikiti kwa mingi sana. Almuhim msikiti ujengwe na uswaliwe. Ama kujenga tu kupamba na kuwa mzuri bila swala hauna maana. Na hapa umejengwa na umeswaliwa kwa namna mzuri sana, umefanya kazi na madarasa yaweko. Umesikia darasa hapa ni ya dhuhuri peke yake. Leo kwa Ramadhani bado ikitaka iko na wakati mwingine pia iweko wakati mwingine darasa pia na magharibi iko sio? Maana ni muhimu sana zipatikane darasa za tawia na kujenga, sababu sisi Waislamu huyu hasa ulimwengu wa sasa mawimbi mengi sana na fikra za ajabu, na kila mtu una lake.
Sallu ala nabi.
Kitu kipesi siku hizi ni mtu kwa mwanachuoni. Akisikiza kaseti tu amekuwa mwanachuoni, kwa kaseti tu tosha. Akipata mabuku ya kizungu yameandikwa amekuwa mwanachuoni. Akiokota mara karatasi pale katika jaa akiangalia amekuwa mwanachuoni. Ndio zisahali kuliko siku zote katika dini. Ama katika dunia hakuna mpaka usome miaka 20, 30, 40. Katika dini haina haja. Utamwona mtu mwanachuoni kusoma aya haipati. Aya haipati. Lakini alhamdulillah tunao wanafunzi wenye maarifa ya kutosha. Si lazima wawe wanazuoni, lakini watatupa zile faida tulizopata. Sura iliyopata bahati kusoma ni Surat Maryam, na ndio sura pekee yake iliyopewa jina la mwanamke katika Qur'ani.
Haya ndio mwanamke peke yake alitajika kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Maliza tena. Ndio sura peke yake itwa kwa jina la mwanamke. Na majina ya sura ni tauqifia. Maana tauqifia ni yeye mtume ndio aliyeapa ile majina. Si sasa sura hii imeleta ziswa zingi sana, lakini sana imepambanua kisa cha Zakaria na Maryam. Na katika ajabu hizi kurasa mbili za mwanzo hamuna jina la Allahu kabisa, ziko Rabbi nyingi sana, Rabbi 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 Rabbi, mpaka kufungua gombo ndio utapata inni Abdullahi wa ma kana lillahi wa inna Allah, lakini huku hakuna, ni Rabbi peke yake na Rahmani moja tu. Kwa sababu hiyo ni katika pia muujiza ya Al-Qur'an Al-Karim. Hapa sura hii ni sura za Makka, na ndio sura aliyosoma Sayyidina Jafar bin Abi Talib alipokwenda hijra. Wakaenda Makureshi kuwababaisha kule Habasha. Ule mfalme Habasha Najashi akataka kuisikia Qur'ani. Oh, Muhammad ameteremshiwa kitu? Kama naam. Akamsomea hizi. Alipomsomea yule Najashi alifurahi sana, akanena kama kwamba hii na yale ya Nabii Isa imetoka min mishkatin wahid, katika penge moja. Maanake haya ya Qur'ani ndio yale ya Nabii Isa hasa. Ilimbidi huyu Najashi kwanza aathirike na kina Jafar. Makureshi walikuwa na fitna zao na zawadi zao na kutaka kumbabaisha, lakini Najashi alikuwa kwa upande wa kina Sayyidina Jafar. Wale akawarejeza na zawadi zao, kisha akamwambia Sayyidina Jafar, idhhabu fa antum suyum, nendeni nyinyi uhuru mfanye mtakalo. Kina Sayyidina Jafar na Sayyidina Uthman bin Affan na masahaba walikuwa na Habasha walipata nafasi ya kufanya utakalo, wakaketi miaka 10 pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahikia sana mfalme Najashi kampelekea zawadi, watoto wake wakaja tangu Maka kumwangalia Mtume, kisha akaja tena na Madina kumwangalia, na Mtume aliwapokea sana, akakirimu na akasimama mwenyewe kuandaa. Masahaba akamwambia, nakufika al-amali ya Rasulullah, tutakutosheleza sisi kazi, haina haja. Mtume akamwambia, la da'ani fa innahum kanu li ashabi mukrimina, niateni hawa walikiwatukuza watu wangu kule, na mimi lazima niwape heshima. Surat Kaf haya Sad ndio sura iliyoanza kwa harufu 5 kama Hamim Ain Sin Qaf, imeanza kwa harufu 5. Na hizi harufu hizi za kwa hurufu muqatta, hurufu za kukatwa, hazijulikani maana yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitumia wakati mwingine kina ya kaf ha ain sad, kama una dua ya kaf ha ain sad. Hata wanazuoni wengine wakana tajriba, ukinena kaf ha ain sad huku 5 na hamim ain sin qaf huku, au ule mkono kulia ukafumba na kufumbua, basi ukiwa na mawazo utakutokea mawazo mazuri pale pale. Kaf ha ya ain sad ha mim ain sin qaf, utaona fikra yako ibadilika. Khasais za hurufi kama hizi hakuna jua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Zilenga nini? Njia fupi kama tulizungumza Ni kunena Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika, Mwenyezi Mungu pekee ndio ajuaye mapendeleo yake harufu hizi, na zatumika mahala pengi sana. Sura kama hii imewashambulia sana makafiri mwisho, na ikawashambulia kweli kweli, kama tundhira qauman ludda, qaumu yenye kuangamia. Watu wa Maka ndio wataangamia, sababu ni upotofu tu. Wamjua mtume udogoni mwake, wamjua mtume uaminifu wake, wamjua mtume ukweli wake, wamjua mtume kila kitu, utahara wake, kisha wakampinga, kuangamia tu, hakuna lingine. Na huu ndio upotofu. Roho ikiwa ni upotofu haiwezi kuongoka kabisa. Sura kama hii imeeleza Zakaria. Zakaria ndio babake Yahya. Zakaria alitamani kijana kwa sababu ameona mtu mzima, kama analotamani Imran kijana, na walioa nyumba moja, ni mwanyumba wake Imran na Zakaria, kwa sababu Yahya na Isa ni ibn al-khala, watoto wa khalati. Huyu amuita mamake khalati huyu, na huyu amuita mamake khalati. Lakini Yahya alitangulia, na Yahya katika Ukristo wamheshimu sana, ndio mwita Yohana Baptist. Kuna Yohana ule wa chini, ule ni mwingine, huyu ndio aheshimiwao, na huyu ndio alomjenga Nabii Isa, kwa kuwa Nabii Isa ni mtume wa kumaliza utume wa Bani Israeli, si mtume wa peke yake. Na hadithi zake za Yahya ni mrefu sana. Kwa ufupi, tukieleza kwa tafsiri ya Qur'ani itachukua masaa mengi sana. Tutaeleza kwa kiasi ya kutunga wakati. Hapa tuambia dhikru rahmati rabbika, hii imekuja kutaja rehema ya Mwenyezi Mungu abdahu, aliyomfanya mja wake Zakaria. Zakaria ni katika kizazi kitukufu kilitokana na kila Nabii Allah Harun, kama Maryam. Wote hawa ni watu rejea nasaba moja, na ndio walikuwa wameatiwa kutunga ile mihrab, mahala pa ibada, Imran na Zakaria. Kazi ya ibada yote angalia wao. Imran akaomba, kwa bahati nzuri akampata Maryam, na alikuwa hataki kumpata Maryam, alikuwa hataka apate kijana wa kiume. Inni nadhartu ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri kilioko tumboni kwangu nikifanye ni uhuru cha kutumikia mambo dini. Alipozaa Maryam alishtuka sana Zakaria, Imran akaambia rabbi inni wada'tuha untha, amesikitika amemzaa kijana wa kike, mimi nataka tumikie dini lakini nitakwenda kumfunga pale. Akampa huyo Zakaria, wakafalaha Zakaria. Zakaria ndio kamia Maryam. Zakaria haenda akirudi kumwangalia, umwona Maryam una zakula tele na hakuingii mtu pale. Anna laki hadha, wewe usipata wapi zakula hizi? Maala mmekufunga hakuingii mtu na zakula taziona tele. Qalat huwa min indillah, zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio karama hizo. Kuna kitu cha mkulu ya karama, Qur'ani imeeleza zaidi ya mara 20. Wathbitan lilawliya alkarama waman nafaha fambidhan kalama, wathibitishie mawalii karama, na mwenye kukataa karama fambidhan kalama, yatupe maneno yake, yahore maneno yake, yasukume shimoni. Karama ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Karama ya kwanza ni hii, karama ya pili ni ya Nabii Allah Suleimani, karama kadha kadha. Karama tatu ni watu waliokufa wote wakarudi hai. Karama madhhabi yetu si Ahli Sunna wal Jamaa, kwa ijma'i tukubali karama. Karama hupewa walii, lakini haikusudii walii, huwa imehitajika ipatikane karama. Ikihitajika hupatikana karama, kuongeza chakula, kuruka yangani, Mwenye Zubada alikataa, akana uathbit kwa karama ziko karamatin rutab wa man tahu liwaladin min ghairi ab, wala karama za daraja mbalimbali, lakini hawakusikilia kupata kijana bila baba kama mitume. Mitume patikana Nabii Isa bila baba. Wengine kasema yawezekana ikiwa wali amenika, ndio akasema balantao liwaladin min ghairi ab, wamekoma hasana hilo. Karama ni kama miujiza. Farki ya karama na muujiza ni mbili. Miujiza huja kwa njia ya tahaddi, watu hawataki wakapata muujiza, challenge. Muujiza huja kwa mtume peke yake, karama huja kwa walii, lakini kwa sharuti awe umfuate mtume. Walii asomfuata mtume hawi na karama. Kuna na istidraji. Istidraji ni kufanywa mambo wewe ya kutaka kuangamizwa, wewe ukafikiri ni karama. Wakati mwingine unaweza kufikiri ni karama. Sule bwana mmoja mwanzo kuingia hii milango ya automatic kufunguka, yalikuwa ndeza kwa hija kisikia ndege kisimama mlango ukafunguka. Mtu mkubwa mimi, mlango umefunguka wenyewe bwana. Akarudi tena kijaribu ukafunga tena. Alhamdulillah, mpata daraja kubwa kwa mlango ufunga wenyewe bwana. Kumbe hajui kwa ni spaki. Yeye alifurahi sana kuona mlango ufunga wenyewe, na kahutangaza hasa kwa yeye ni katika mawali, hata mlango ufunga wenyewe bila kuugusa bwana. Basi mawali wana karama nyingi, kila sahaba una karama. Sayyidina Abubakar alilisha watu chakula mpaka kazidi chakula cha watu 4 5, iko na Sahih Bukhari. Sayyidina Umar alipeka jeshi akapiga makelele, ya Sariyatul Jabal, e Saria kuna jabali mbele hapo. Jeshi liko na Hawandi sehemu za Iraki. Sayyidina Umar yuko Madina, akaliona jeshi huliongoza. Wale wenye jeshi wakasikia, wakipeleleza kweli katika jabali kuna adui yao, wakaokoka kwa ajili ya sauti ya Sayyidina Umar. Mto wa Nil ulikataa kupita kule Nil, uko kuna kaida, kila mwaka lazima atafute msichana mzuri ende akatoswe ndani ya mto wa Nili, ndio mto wa Nili hutoa baraka kila mwaka. Uislamu hukubaliana na mambo kama haya. Muda ka ile haja na Uislamu umeishika ile Misri, akapeka barua Sayyidina Umar, jamaa atakufanya ada ya kumtosa mtoto wa kike katika, na itakuwa ni ada tena kuendelea maisha. Sayyidina Umar kama hana ruhusa kufanya, kaandika barua, mto wa Nili, ikiwa wewe hupita kwa amri yako usipite tena maisha yako, ikiwa hupita kwa amri ya Mwenyezi Mungu uendelee bila kutoswa mtu ndani. Kama itieni barua, baadhi ya kijana wa kike, itieni barua yangu ile. Pale pale mtu ukapita mpaka sasa, haina haja kutoswa. Karama ziko. Sayyidina Uthmani karama yake alikisoma khitma mzima Qur'ani katika raka mbili. Raka ya kwanza nusu, raka ya pili nusu, na wakati huko ukatosha ndani ya sala. Sayyidina Ali na karama. Suala aliyoulizwa Ibn Taymiyyah, kwa nini masahaba karama zao ni chache kuliko baada ya masahaba? Maanake baada ya masahaba karama nyingi zaidi kuliko hata masahaba. Ibn Taymiyyah akana sababu masahaba imani yao ina nguvu, hawana haja ya karama. Sisi imani yetu dhaifu, ndio mpaka tupate karama nyingi ipate kubakia ile imani. Na karama ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu hataweza kukirimu kwa kufanya jambo bila kukusudia. Zakaria yeye ndo alikuwa mkubwa wa dini pale. Bas idhnada rabbahu, alipomlingania Mola wake nidaan khafia, ulingamanifu wa ndani huko, alifanya dua ndani. Hapa kuna watu hawaelewi kwamba basi uzuri wa dua ni nidaan khafia, takufanya dua peke yako kwa siri, haina haja ya makelele. Makelele msikitini ya nyuradi yale tutilia fujo msikitini, mtu le maskini haelewi. Dua za juzili, dua ya kaida ni kwa siri, barabarani, sokoni, ukipeleka gari, haina haja kupiga makelele huku peka subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah, huku uko sokoni, kilo ngapi samaki, la ilaha illallah, hakuna. Kaida ya dua ni kwa siri. Kuna wakati dua hutoka pamoja.
Ndio man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Ukimtaja Mwenyezi Mungu katika kwenye watu, na wewe utataja kwenye watu. Sasa lakini ndio watu wako, lakini kwa siri. Je, na Mwenyezi Mungu atakutaja kwa malaika ni kwa siri? Hata malaika watasikia? Ikiwa malaika hawatasikia, ina maana gani kutaja? Dua, hadithi za dua nyiko nyingi sana. Hadithi ya Ibn Majah tu, Mtume aliuliza, atadruna man ashabul karam, wayu watu wenye heshima waheshimiwa kina nani? Sio wajumbe wetu. Akamba ashabul karam ni wale ahlu dhikri fil masajid, ni wale waitao dhikri katika misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda dhikri zetu kwa ashkali. Ghafla ni masahaba zake, irfa'u aydiyakum, inuani mikono yenu, qulu la ilaha illa Allah. Kuinua mikono hasa, haya inuani mikono, la ilaha illa Allah. Siku nyingine akamwambia ujthu ala ruka, pigeni magoti. Wakapiga magoti, leteni dhikri. Siku nyingine akamwambia akmidhu ayunakum, fumbani macho yenu. Mtume yote amefanya dhikri ya siri ni bora, na hapa ni dar khafia. Alikuwa yeye una haja kwa Mwenyezi Mungu, ataomba nyumbani kwa siri, apige makelele nyumbani? Hapana, akaomba. Lakini si maana kwa alikuwa amepunguza sauti kabisa. Lakini Qur'ani ilikataza bwana. Alikwambia wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Maskini ya hiyo imekupoteza. Kumekatazwa mawili, usijihirishe, usifanye kwa siri. Utafanya vipi? La tajhar bi salati wala tukhafit. Sasa utafanya vipi? Sio maana yake. Maana yake anena Ibn Abbas, aya hii ni ya Maka. Mtume alikisoma Qur'ani kwa nguvu, Makureishi wakija wakimdhuru, wakimsumbua. Mwenyezi Mungu akamwambia wala tajhar bi salatika, usijihirishe Qur'ani yako mpaka makafiri wakasikia kwa kudhuru. Wala tukhafit biha, wala usilete sauti chini mpaka masahaba ka hawasikii. Wabtaghi baina dhalika sabila, angalia wakati wake, wakati wa kujihirisha ujihirishe, wakati wa kusirisha usirishe. Haya dua za katika swala hizi, hadithi sahihaini, ina rafa sauti bitakbiri au bidhikri baada salah kana ala ahdi rasulillah, ile kuinua sauti kwa dhikri au takbiri ilikuwa kwa Mtume. Wama kunna naarifu qidha sallam illa birafihim sauti bitakbir. Abdullah bin Abbas, kwa hatujui sisi kwa dhikri imekwisha mpaka tusikie ameinua sauti. Ibn Hajar katika Fath al-Bari akaandika wa fi mashru'iyatu rafi sauti bidhikri, pana usharia wa kuinua sauti katika dhikri. Ibn Baz akanala fi sunniyatul jahl, pana usunna hasa kuinua sauti ni sunna, kuita kwa siri ni karaha. Ibn Baz na katika fatwa yake alipoulizwa, je, hii dhikri katika sala uzuri kwenda kwa siri ni kwenda kwa jahari? Akaamba uzuri kwenda kwa jahari hupatikana faida mbili: humfundisha asiyojua, humkumbusha alosahau. Mbona Imam Shafi amesema tuinue sauti kwa dhikri mpaka tuwe watu wamefundishika, wakifundishika tuende kwa siri? Kama hukumwelewa Imam Shafi, ni msikiti gani watu watakuwa wamefundishika wote? Hebu niambie, msikiti hakuna mjinga hata mmoja. Ni msikiti gani katika dunia? Msikiti wa Maka? Msikiti wa Madina? Hivi Maka na Madina hakuna wajinga? Maana yake tufanye kwa sababu ambaye kwamba hakuelewa aelewe. Ndio lugha ya Imam Shafi. Hakuna wakati msikiti utakuwa wote ameelewa, hakuyapatikana hata Maka hata Madina, licha msikiti wa Riyadha au wa Quba, hakuna. Lakini ni makelele. Alikwambia kwa makelele na twamuita Mwenyezi Mungu. Fa innakum la tad'una asamma, nyamuiti kiziwi. Mtume ile katika irba wa ala anfusikum, isikitikieni nafsi zenu. Kuisikitikia ni kufanya lisowezekana, kama alivyosema Al-Hafidh bin Hajar, urfuqu ala, isikitikieni, sio kutotoa sauti, usipige mayowe. Kama hapa tumaliza ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, tumesikitikia, lakini ashhadu an la ilaha illa Allah, ile ndio irba wala anfusikum. Maana kiziwi haitwi kwa sauti hii ni Ali Ali, kiziwi taita asikii mpaka piga makelele Ali au mguse. Tuelewe zile hadithi, likatazalo lipi, liambiwalo ni lipi. Usiende kutoa fatwa kwa umeshika kitabu, umeangalia hadithi, umeiona, Oh, umepata fatwa mpya hiyo msikitini, utaona mambo leo. Tatingisha msikiti mzima. Hapana, soma hadithi zote. Imam Suyuti ametunga kitabu hasa Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, kitabu kizima. Ule mwanachuoni ametunga Hujjatu Dhakirina, kitabu kizima cha habari ya kueleza dhikri. Ukileta dhikri kwa siri ni sawa, wa intajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ukijihirisha na siri Mungu ajua. Kuita kwa siri sawa, kuita kwa jahri sawa, lakini dhikri katika swala ziko na haswa ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapa tumesikia kietwa ile mtume ataka haswa ka hadithi ya Salman al-Farisi alipokea Ibn Khuzaima katika sahihi yake, akaikubali al-Hafidh al-Mundhiri katika kitabu kidogo Targhib wa Tarhibu, katika kitabu Siyami, mtume kama wastakthiru fihi min arba'i khisali, fanyani wingi mambo mane. Wingi maana yake ni kufanya sana, wingi kutoa sauti ndio wingi. Mambo mawili, khaslatani turduna bihima rabbakum, mambo mawili Mwenyezi Mungu furahika. Wa khaslatani la ghina lakum anhuma, mambo mawili hamuna budi nayo. Akana ambao Mungu furahika ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, hamuna budi yao, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Wanazuoni wetu kwa busara hizi zatakikana sana. Tukiambia watu zatakikana tu, hazifanywi, hazipatikani. Wakeka kula kipindi cha sala, kula baada nini huwa ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, ili malaika tukumbuke tu. Ndio maana yake, hakuna tabu nyingine. Wewe kama hutaki usiete basi, hakuna tabu, haina haja kelele. Lakini kwa hayafai, haifai ashhadu an la ilaha illa Allah aqliyan, utakubali ashhadu an la ilaha illa Allah hivi hapa ashhadu an la ilaha illa Allah, Mungu amekasirika. Na utasikia watu kama bwana nyinyi piga dhikri msikitini hata kulala hatulali. Na ubavuni mwake kuna baa upiga migoma ya kuvunja kuta, hataradhili hilo. Hutaradhila dhikri msikitini, ni ugonjwa. Basi ni daan khafia, kwa sababu ya dua yataka mtu akithirishe sana. Inna Allah ta'ala yuhibbu almulihina fi dua, Mwenyezi Mungu apenda wenye kusongeza. Muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu apenda kusongezwa katika dua, na hupenda sana umuombe. Binadamu ndio kasirika kuomba. Binadamu, la tasalanna bunaya adama hajatan wasali alladhi abwabu la tuhjabu, usimuombe binadamu haja kabisa, muombe yule ambao milango yake haifungwi. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu ukitomuomba hukasirika. Wa bunayu adam hina yusalu yaghdhabu, binadamu akiomba hukasirika. Walau suila an-nasu turab la ushaku idha qila hatu ayamallu wa yamnao, leo kamwomba mtanga binadamu kaendelea atachoka na atakuzuilia. Kuna mtanga mwingi pale bana, nataka kibakuli kimoja cha mtanga. Ah, tukua tu bana, mtanga wako tu bana. Kuna siku ya pili bana, nataka tena kibakuli. Ah, katukue sote tudiga, katukue. Siku ya tatu bana, nataka tena mtanga. Ah, mtanga si ule mpaka unambie bana. Siku ya nne basi hakuna mtanga, sio kwa hunu. Kila siku mtanga, kibakuli cha mtanga tu, sio kimwomba pesa. Ukitaka upendo na binadamu siwahitajie. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma fi aidi nnas yuhibbaka nnas. Dunia usio na haja nayo, Mungu atakupenda. Cha watu usikitake, watu watakupenda. Ukitaka chao kimbia. Kwa sababu hiyo Zakaria aliomba dua. Dua aliomba kala, aliomba kwa uzuri, akamwambia Rabbi nipa kijana tu. Uzuri ukiomba takotetie madaha madaha, utie malandingi malandingi, uvute ile dua iwe tamu. Amefanya itnabi mrefu hapa. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washtala ar-rasu shayba walam akun biduaika rabbi shaqi. Haya wataka nini? Bado sasa takwambia nitakalo, inni khiftu al-mawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Nitakalo fahabli min ladunka waliya. Bas yakitaka mama kwa moto, rabbi habli min ladunka waliya, ngalikuwa mafupi. E Mola, hakuna kuomba kujauri namna hiyo. Tuko taratibu taratibu, mtukole mtu mpaka upate kile kishipa chake umwambie, lakini usipange urongo ukenda ukahulia, maana siku tatu misiala, mambo ni haya, mimi nasjana mayatima.
Sio ule mwana kwenda jana zake kule Mambrui miaka 14 ufete nao. Na mayatima wangu hawa sina chakula cha kuwapa. Babao kwa wapi? Babao mimi. Mayatima wako na babako. Vijana miaka 15 na mmoja miaka 14 ati na mayatima wangu. Babao nani? Babao mimi. Na watu wana usulubu ya kuomba sana. Na hasa Ramadhani. Watu tembea barabarani huku hula maandazi, ukwamba nataka futari, saidia futari. Tumeona hapa bondeni sasa, huyu hula, huyu hataka kusaidia futari. Na yala haya. Basi akaomba dua, dua aliomba kwa maridadi, Rabbi. Akatumia kilima cha Rabbi. Mwenyezi Mungu apenda sana kuitwa kwa Rabbi. Rahmata rabbika idh nada rabbahu qala rabbi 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 ya rabbi ya rabbi. Na dua za mitume wote ni Rabbana, Rabbana. Ndani ya Qur'ani mna Rabbana nyingi sana. Tangu mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho kuna Rabbana. Na mitume wote wametumia kinywa cha Rabbi katika dua. Rabbi ni masani yadhuru, Rabbi kadha. Kula mtume hutumia kilima cha Rabbi. Kwa sababu na wewe ukitumia kilima cha Rabbi, ukitumia Rabbahu, ukitumia Allahumma, zote hufaa. Bora ni Rabbi, e Mwezi. Kiswahili e Mwezi. Au Allahumma, e Mzamikwa. Kiswahili ni Mzamikwa. Ya Allah, e Mola. Waweza kuomba dua zote. Inni, hakangu mimi, wahana al'azmu minni, ile mifupa imelainika kutoka na mimi. Sio mmelainika mifupa, mifupa yenyewe imelainika. Na hakupenda kunena mimi nimelainika, ni mifupa yangu tu imelainika. Hapa kumbuka kisa cha kutekesha. Siku moja jirani amesikia sauti nyumbani kwa Nasruddin, akashtuka, kena mlango umefungwa. Asubuhi kaenda kumuuliza kuliko habari gani ana, mmesikia mshindo mkubwa sana, nimetoka mmekuwa kuangalia mlango umefungwa, kamba juba langu lalianguka. Juba mpaka sikie jirani, kamba na mimi nilikuwa ndani. Le juba lilipoanguka na mimi nimo ndani. Maana yake nini? Ameanguka yeye. Siku nyingine mwida amepanda punda, punda akamtusa akamwangusha. Basi alianza kuimba. Mbona huimba kama humwenesha punda kwa sijali mimi? Asione kwa nimeshutuka. Na siku nyingine pia akamwangusha tena. Ewe mbona punda hukuangusha? Kama la mwenyewe nataka kushuka. Mimi mwenyewe nataka kushuka si. Basi mifupa, kitu cha kwanza kile nikacho ni mifupa, calcium zile. Kile calcium zikumalizika na dawa, basi binadamu mifupa yake haina nguvu. Na umri wa kupanda ni bulughi mpaka miaka 30, huo ukipanda wewe kila mwaka huna nguvu. Ukisikia 30 ndio balagha ashuddahu, mikazo ni hapo, umeshakazika sasa. Baada hapo hushangaa, hupandi hushuki mpaka miaka 40. Miaka 40 tena haya ni kushuka mlima tena, shuka ukashuka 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 mpaka sikila ile ardhi lil umri, umri mchafu kabisa, ukahuifahamu tena, hulelo yosoneneka. Lakini binadamu ni dhaifu sana. Hushuka binadamu mpaka likaila alama min baadi ilmi shay'a. Mwanachuoni akasahau elimu yake, wewe ukatoka msikitini nyumbani kwako ukasahau, muda uko umepita, baba ndio wapi? Nyumbani hii sio, lakini ndio nyumba yangu hii, nyumba ameijenga yeye. Usiombe waudhibika uradda ila ardhi lil umri, ilinde Mungu asikupe umri kama huo. Usipende kuishi sana mpaka sikila umri kama hono. Katika la pili, washtaala rasu shayba, kimeroroma kitwa nyenyeupe. Nyenyeupe. Nini maana nyenyeupe? Nyenyeupe ni hamu zikiwa nyingi katika kitwa na mawazo mengi hutoka nyenyeupe. Wako shawaibi shayyab, wako nawaibi shayyab. Zituko zikipatikana hukutoa nyenyeupe. Aweza mtu kwa siku kwa saa 48 tukabadilika kitu chochote kwa nyenyeupe ukimpa zituko.
Ukiwa huna hamu huchelewa kutoka nyeupe. Ikiwa moyo wako ni thabiti hutoka, lakini huchelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amekufa zilikuwa nyeupe zake zikihesabiwa. Sayyidina Abubakar zilikuwa nyingi zaidi, mpaka watu kufikiri Sayyidina Abubakar ni mkubwa wa Mtume. Na nyeupe ndio mwanzo tena wa safari. Wajaakumun nadhir, ndio tena warning, watakikana wewe gari kwa nyuma itakufuatia, weka ikawa begi yako. Wewe mwenye nyeupe kuheri tokuaga. Na ukishakuwa na nyeupe basi huwa huna hadhi tena kwa wanawake. Mwanamke hampendi mwenye nyeupe kabisa, hupendi kesi tena katika mahala. Na kuna sura zingi sana kilipatikana Misri. Kuna bwana mmoja alichukua picha yake ujanani katia ndani ya gazeti, nataka mpate mke ni muoe na picha yangu nini. Mwanamke naye ni mjanja, kati ya picha yake ya zamani akana mimi nimekubali kuolewa na wewe, wakapekea na barua wewe. Sasa yule mwanamke huna mhadaa mwanamume na mwanamume anamhadaa mwanamke, mpaka foto wakienda wote ni wazee. Vipi kama tunadanganyana sute nyeupe. Wa idha da'awnaka ammahunna fa innahu nasabun yaziduka indahunna khabala. Wakikuita ami wanawake usiwakurubie tena. Ukisikia ami, ami hawakutaki tena. Mwanamke hataki kwa mtu mzima. Mwanamke saa zote ataka ni kijana. Toba shughulika na kioo saa zote. Wenyewe kwamba mwanamke huwa ni kijana akabalighi aka miaka 20. Kisha kusema miaka 20 haiongezeki tena. Hata kisikia 60 kwamba mimi ni 20, mimi ni 20. Kama ule juu haliulizwa wewe miaka mingapi? 40. Baada ya miaka 10 kaulizwa miaka mingapi? 40. Baada ya miaka 10 kaulizwa tena miaka mingapi? Mbona haipandi? Kama sineni urongo. Kilima kimoja tu. 40 40 mpaka kufa tu. Sina haja kwenda urongo. Kula mwaka 40, 41, 42. Mimi ni mkweli bwana. Basi nyeupe ndio kitu kikubwa sana. Ndio ikawa wayukurahu natfu shebi, ni karaha kusumua nyeupe. Nusawidu alaha wataba usuluha. Wewe utazipaka rangi nyeusi yu zikitokeza kutokeza nyeupe zile zile, huo umekuwa na rangi mbili kitwani sasa. Chini nyeupe, yu nyeusi. Ndio ni yahrumu khidhabu shari bisawadi, ni haramu kupaka nye rangi nyeusi kwa njia yote, illa liljihadi, ila kwa ajili ya jihadi tu. Uenda ujihadi na mwili wako usionekana nyeupe ukadharauliwa, ukatia rangi nyeusi kwa sababu ya jihadi au kwa sababu ya maslaha ya kidini, ama kutia tu. Masahaba alikitia, Sayyidina Hasan aliyokutia, Sayyidina Hussein amewahi, masahaba wametaika kama watano sita walikitia, lakini sio kwa ajili upendekeze uende kwa wanawake wakupende. Safari katari afadhali ustahimili uende safari. Walam akun, na sikuwa mimi kabisa, biduaika, kwa dua yako Rabbi ya Mola, shaqiya ni shaqi, nikikuomba hupata. Mimi Mwenyezi Mungu nikikuomba hupata, na sasa nakuomba tena. Kwa nini kuniomba? Hayamwambia alomuomba, wa inni khiftu almawalia, mimi naogopa abna wa ammi wangu, hiki cheo nilokipata cha kusimamia maabadi haya na kwa ndiye mkubwa, hawa ibna ammi zangu wana wivu na mimi, nikiondoka wataniharibia ina langu. Nataka mpate kijana changu nimkabidhishe ile mambo, ashike yeye, wasishike mawalia binamu zangu, min wara ibada yangu binamu zangu. Na mara nyingi binamu zako ndio kusaidia sana, na mara nyingi binamu zako ndio wakufanyia wivu sana. Alhasadu fil jirani wal adawatu fil aqarib, majirani mara nyingi kusudu, jamaa zako kufanyia adui. Kwa nini huyu? Ukiona jamaa huteta si ajabu, yajulikana zamani kwa jamaa watateta. Wakanat imraati aqira, na sababu kuomba mke wangu ni tasa. Mke tasa ni asozaa, haiwezekana kuzaa. Aqim hana namna ya kuzaa. Aqil aweza kuzaa lakini hayazaa, na amekwisha umri, na hakuna umri wa kuzaa kwa mwanamke.
Mwanamke hukoma haraka, pengine baada ya miaka 50 ni shida kupata mimba, lakini mwanamume mpaka miaka 80 aweza kupata mimba, mpaka 90. Mwanamume aweza kuwa miaka 90 na akaoa na akapata mimba, lakini mwanamke ni nadira sana baada ya 50 kupata mimba. Nabii Allah Ibrahim alipopata mimba ya Ismaili kwa amekisha kupita 70 karibia 80, alipopata Ishaka karibia miaka 90. Wengine wameshika mimba baada ya miaka 100 wanaume. Mwanamume una nguvu zaidi ya kubeba alhayawanat almanawiya kuliko mwanamke. Mwanamke hudhoofika haraka sana, husikia haraka sinuliasi, na hii ni kaida imeonekana. Fahabli min ladunka waliya, nipa kutokana mwenye kusimamia mambo, sio nipe kijana, nipa kijana mwenye kusimamia mambo. Na wewe ukiomba kijana, omba kijana kusimamia. Ya Rabbi, nipa nami vijana, sina vijana. Watakutia jela vijana zako, watafanya mambo mpaka baba utiwa jela kwa sababu ya ukorofi. Nipa kijana mwenye kunisimamia, nipe au waladin salihin yad'u lah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun. Hakuna kitu kizuri kama kijana mzuri. Ni'amul ilahi ala al-anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Neema za Mwenyezi Mungu kwa binadamu nyingi. Neema kubwa ni kijana chako kuoka, kuiva. Mwana mtoto wako afanya kazi kama zako na zaidi, hakuna neema kama hiyo. Na wa min saadati almar'i an yushbiha abahu, na katika saada ni kufanana na babako kwa zitendo, kufanana na babako kwa sura, kufanana na babako kwa msimamo, neema kubwa sana. Na katika shakawa kubwa ni kumkhalifu babako, ukahukuekelea na babako kabisa. Ule kijana ameketi, mama akahumwangalia kijana chao mtoto, mashallah, pua ya babake. Ule kama mashikio ya nyanyake, ule mwingine kama mate ya mamake, ule mwingine kama mdomo wa mjombake, ule mtoto kama kofia ni yangu. Kofia ni yangu. Msiruka, kuna kitu nimempa mtu lakini kofia ni yangu. Yarithuni, mwenye kunirithi. Yarithuni ukisoma kwa fataha imekuwa ni nat, ni fili fi maudhui nat. Ukisoma kwa jazmi ni jawabi al-amri, na yote usoma yarithni wa yarithuni, yarithni wa yarith min ali Yaquba. Katika qiraatu saba usoma yarithni wa yarith, yarithuni, mwenye kunirithi, kijana mwenye kunirithi, ni kama nati, maanake waliyan warithan li. Na ukisoma kwa sakana ili nirithi, yarithni anirithi, wayarithu na arithi min ali Yaqub, au yeye ndiye msimamizi wa nyumba ya Ali Yaqub. Nyumba ya Ali Yaqub ni nyumba milango 12, na ndio milango ya Israeli. Ndio mitume wote wamekuwa kuongoza milango 12 tu, tangu Nabii Musa mpaka Nabii Isa hawana kazi ile kuongoza milango 12. Dini ya Kristo kufanya ni ya watu wote ni Paulo. Muda akatoba dini ni yetu sote, kabatize umma wote, kaeneze dini yote. Kisha tumeambiwa katika vitabu zao kuwa ziti 12 siku ya Kiyama, kila mtu atasimamia na kiti chake. Sasa sisi Waafrika, Waarabu, Wahindi, kiti chetu nkipi? Iki hatuna kiti, kwa nini kufuata mitume hamba hawakutupa kiti sisi? Kwa sababu ule ni mtume, si dini ya Kiislamu ndio ya ayuhannasu, ya nyinyi watu. Watu si kabila, hakuna mkulio watu. Wewe ni watu, wa Misri ni watu, wa China ni watu, kula alozalikana kwa Adamu ni watu. Ya ayuhannasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Hatumalize hadithi, waj'alhu rabbi radhiya, kisha mjalie kijana changu Mola awe ni radhia. Akapatiwa kijana, kijana mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba nimtakupa kijana, jina lake mwite Yahya, apate kuhuika na uzuri, kijana apate majina mazuri. Yahya, mazuri ya majina ni ya kuambatana na Mtume Yahindi, Muhammad, Mahmud, Hamid, Ahmad, Hamad, namna hiyo sarfa hapo. Ya pili ni yenye Abdi, tangu Abdullahi mpaka mwisho maina 99. Ikiwa na vijana wengi mwandike wa kwanza mwandike Abdullahi, Wa pili Abdurrahmani, wa pili Abdurrahimu, wa tatu Abdul Maliki, mpaka sikile Abdul Jalali wal Ikrami pia waweza kumandika pia. Ya tatu ni maina ya watu wema waliotangulia, masahaba, mawali, manabii, maina ukaandika yale mazuri mazuri, kina Saleh, kina Hud, Isa, Abu Bakar, Ali, Saadi, Saidi, Abi Dharri. Maina ya sofani yale mabaya kwa mtu, maina ambayo kama hana maana. Hazni, yule mwana sallallahu jina lako nani? Kama jina lako la Hazni. Hazni mahala pagumu. Mtume kama nini maana Hazni? Wewe ni sahli. Kama ya Rasulullah, babangu ajua zaidi jina kuliko wewe, mimi nataka hili ni Hazni. Mtume kama nani? Basi yule muyukue Said bin Musayyib kama fama zalat alhuzunatu fina ila al-yawm, mambo yetu magumu mpaka leo. Leo tu bwana mtu andika ina kwa taabu, masumbuko, ati nini taabu, masumbuko, mateso, matatizo, haifai maina kama yale. Ukiona jina kama hilo badilisha, ati masumbuko, matatizo, taabu. Majina mazuri mazuri andika. Basi inshallah jina kama hili lam naj'al lahu min qablu samia, hana somo nyuma, hakuna alipatikana Yahya. Mwanzo Yahya ni huyu, hana somo. Samii ndio somo, somo ndio mwenye ina moyo na yeye. Ndio leo ukisikia mtu kula somo ya bwana, maana yake jina la babake yule mtu. Babako nani? Kijana chako mtamka somo ya bwana. Mwanamke somo ya mwana ni la mamake, ndio somo ya bwana, somo ya mwana. Maina na maana yake ni fali pia mzuri. Hapa inshallah taala tutakoma. Tumefurahi leo kufanya darasa msikiti wa Riyadh, ambao kwamba idha marartum bi riyadh aljanna fartau, mkipita mariadha pepo stareheni, na sisi tumestarehe hapa. Qalu wa ma riyadhul janna, qala hilaqu dhikri, zikundi za dhikri. Riwaya nyingine majalisul ilmi, majlis ya ilmu, zikundi za dhikri ndio riyadh. Na hapa alhamdulillah tusikia dhikri ziko, ilmu iko. Mungu awabarikie, na wale waliojenga Mwenyezi Mungu awabarikie, msikiti upanuke. Nimefurahi sana, nimesikitika kwa watu wengine wamekosa kuswali mpaka mlango umefungwa wa nyuma. Inshallah ikipatikana nafasi kuweza kujenga hata kibaraza hapa kitoto kisipinge njia, waweza kuswali watu watatu watatu, waweza kuendelea mpaka mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.